Kristo ni jibu kwa mahitaji ya roho na mwili. Ukiwa naye maisha yako ni amani tupu. Kristo ni jibu kwa mahitaji ya roho na mwili. Ukiwa naye maisha yako ni amani tupu. Wote wamwamini Yesu hawatahangaika wakiwa na mahitaji humwendea yeye. Wote wamwamini Yesu hawatahangaika wakiwa na mahitaji. Haleluya, humwendea yeye. Sitasumbuka kwa kuwa Mungu ananitunza daima, anachukua mizigo yangu nyakati zote za mwendo. Sijaiona ingine siku, na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo. Sitasumbuka kwa kuwa Mungu ni baba yangu kabisa, hawezi kunisahau mimi ingawa akijificha. Sijaiona ingine siku, na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo. Sitasumbuka kwa kuwa Mungu anishibisha neema, anipayo yanifayo kwa roho yangu na mwili. Sijaiona ingine siku, na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo. Maua yote anayavika na ndege wote wa anga wanapokea chakula chao pasipo shamba na ghala. Sijaiona ingine siku, na jana imetoweka, Haleluya. Katika Bwana na kama ndege naimba, najua kwamba nyakati zote Babangu ananitunza. Sijaiona ingine siku, na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo. Sijaiona ingine siku. Haleluya. Na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo. Haleluya, haleluya. Wewe ni Bwana, wewe ni mfalme, wewe ndiwe Mungu uliye juu ya miungu yote. Wewe ni Baba, wewe ni Baba. Unasema tukuite nawe utaitika, utatuonesha mambo makuu tusiyoyajua. Mungu wetu, kama vile unavyoniongoza na kufanya kazi hii, basi Bwana, ninaomba ujitukuze. Unatutia kuchukuliana mizigo, kusaidiana katika safari hii ya kwenda mbinguni. Oh Mungu wetu, kuombea mahitaji sio yetu tu binafsi, lakini kuombea mahitaji ya wengine, wengine mara ambao hatuwajui. Basi ujitukuze, ujitukuze, ujitukuze Bwana, kwa wale wote ambao watakaosikia, hata kama mimi siwaoni, lakini najua utagusa watu na utatenda kazi, maana wewe ni Mungu. Kila yeyote ambaye atakayefungua moyo wake, Bwana, najua utajitukuza kwa maisha yake, utakuwa jibu kwa mahitaji yake, utampigania, utamsaidia, utamwezesha. Oh Mungu wangu, utamkirimia. Wewe ndio unajua, uliye mahali pote kwa muda wowote. Asante Yesu, haleluya, maana umeenda kutenda makuu na maajabu kwa maisha ya kila yeyote Bwana, kwa utukufu wa jina lako. Haleluya. Mwokozi wangu ni mwamba bora, ahadi kama milima zaniletea amani tele na mibaraka daima. Katika mwamba ni raha tele, baraka tele kutoka juu, na humo nina starehe, ni heri sana milele. Katika mwamba ni raha kubwa, baraka tele kutoka juu, na humo nina starehe, ni heri sana milele. Makimbilio ni mwamba huo, katika teso lolote, nisikimbie adui kuu, nishinde katika yote. Dunia yote ikitikika, ahadi zake hazipunguki. Na humo nina starehe, ni heri Na milele. Dunia yote ikitingika, ahadi za Baba hazipunguki. Nakaa humo nina starehe, ni heri sana milele. Nakaa mbali ya uzalimu, hati ya dhambi hukumu, na kwa imani nikisimama, adui atakimbia. Nayo mawazo ya giza tupu hayatapata nafasi humo. Nakaa humo nina starehe, ni heri sana milele. Nayo mawazo ya giza tupu hayatapata nafasi huu. Haleluya. Nakaa humo nina starehe, ni heri sana milele. Nafurahia baraka zote za ulimwengu wa roho. Karama hizo nalizipewa katika kufa kwa Yesu. Hakuna woga na shaka huu, hayatakuwa manunguniko. Nakaa humo nina starehe, ni heri sana milele. Hakuna woga na shaka huko, hayatakuwa manunguniko. Nakaa humo nina starehe, ni heri sana milele. Makimbilio ni mwamba huo, katika teso lolote. Nisikimbie adui kuu, nishinde katika yote. Dunia yote ikitingika, ahadi za Baba hazipinduki. Haleluya. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, unastahili. Wewe ni Bwana unaenea. Wewe ni Bwana kimbilio letu. Wewe ni Bwana msaada wetu. Wewe ni Bwana tegemeo letu. Hakuna aliye kama wewe Bwana. Matendo yako ni makubwa, matendo yako yatisha kama nini. Mkono wako ni hodari, uweza wako una nguvu nyingi. Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa, unastahili kupewa utukufu, unastahili kupewa heshima. Mungu wetu, kwa neema umetupatia, kwa uhai tulionao Baba, tunaishi ni neema, maana wenzetu wengi wanasumbuka kwa muda huu, wengi wamelazwa katika vitanda vya hospitali, wengi wako katika hali za vita, wengi wamehangaika, mawazo yanaenda huku na huku, lakini sisi umetupatia neema. Bwana, nimepata neema ya kuja mbele zako, nimepata neema ya kukuita. Wengi wametafuta muda kama huu lakini hawaupati. Wengi wamekuwa katika mambo mengi mengi, lakini Bwana, mimi na wengine Baba umetupa neema. Hatukukupa kitu, hatukutoa kitu, ni neema, ni kutaka kwako, ulipendezwa. Kwa hiyo Bwana, ninakushukuru, tunakushukuru, Tunakushukuru kwa huruma zako, tunakushukuru kwa upendo wako, tunakushukuru kwa baraka zote, tunakushukuru kwa yote tulionayo, kwa jinsi tulivyo. Baba, tunakushukuru kwa pumzi ya uhai, tunakushukuru kwa afya, tunakushukuru, tunakushukuru katika kila hali. Acha niseme asante, acha tuseme asante, acha tuseme asante Baba, kuona siku mpya, kuona siku mpya. Bwana, umeanza siku pamoja na sisi na tunajua ya kuwa utamaliza pamoja na sisi. Kwa muda huu Mungu wetu, tumeenda kuombea ndugu zetu ambao wanasumbuka, ambao wanateswa, ambao hawawezi, ambao wangetamani wapate hata muda kidogo wa kupaza sauti zao mbele zako, lakini wameshindwa. Mara wamoja ni wagonjwa, mara wamoja wameteswa, mili imewasumbua ndani ya mahospitali, ndani ya nyumba zao, na wengine wanakosa hata pesa ya kwenda kujitibu. Baba, uwakumbuke. Baba yangu nawaombea, Baba yangu tunawaombea, uwakumbuke mahali walipo. Wale ambao wanateswa, wale ambao wanagonjwa, wale ambao ni wadhaifu, Bwana uwaguse. Sisi hatuwezi tukawaona wote, hatuwajui wote, lakini wewe ambaye unajua kila kitu, unaona kila kitu, Bwana tunawaombea, uwakumbuke, uwasaidie. Ona ndugu zetu wengi wako katika hali za vita, wenzetu wengi wanateseka juu ya vita. Bwana Yesu, uwakumbuke mahali walipo. Baba, uwafariji. Baba, uwapanguze machozi. Baba, uwapiganie. Ona sisi mara tuko katika amani, lakini wao wanahangaika, wao hawawezi, na wengine wanashindwa hata kupaza sauti yao kuomba, wanashindwa kukuita, hawawezi Bwana, hawawezi Yesu. Wengine wamekata tamaa, wengine wamerudi nyuma, wengine wameshindwa. Oh Mungu, tunawaombea uwakumbuke ndugu zetu katika nchi ya Kongo wanaotaabika, waliogoma, waliobukavu. Unaona hali zao, wengi wanahangaika, wanakosa hata chakula, wanakosa maji, wanakosa mavazi, Baba, wanakosa amani. Na wewe ndiwe mfalme wa amani, uwakumbuke. Na sio Kongo tu, ila nchi zote ambazo zinakosa amani, Bwana uwakumbuke. Uwakumbuke Bwana, uwakumbuke. Kumbuka hata wengine ambao wako katika nchi ambazo hawawezi hata kuita jina lako. Wangetamani wakuite, wangetamani wakutafute, lakini hawawezi, wamefungwa. Yesu uwakumbuke. Yesu uwakumbuke. Bwana uwakumbuke. Bwana uwakumbuke. Oh, haleluya. Baba, tumeenda kuombea wale ambao wako katika hali ya mauti uti, wanakuwa karibu ya kukata roho. Baba, tunawaombea upate kuwapulizia roho ya toba, uwapulizie roho ya toba. Wewe ambaye unajua kila moja, hata walio katika koma hawawezi tena kusema. Bwana, wewe unajua kusema lugha zozote zile. Bwana, ninawaombea uwakumbuke mahali walipo, walio katika vitanda vya mahospitali hawawezi tena hata kujigeuza. Bwana uwakumbuke, Bwana uwasaidie, Bwana uwawezeshe. Oh Yesu Kristo, hakuna jambo lililo ngumu kwako usiloliweza. Maandiko yanasema wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo lililo ngumu kwako usiloliweza. Wakumbuke. Naombea ndugu zetu ambao wamerudi nyuma sababu ya shughuli, sababu ya mateso, sababu ya ukosefu, sababu ya mambo ya ulimwengu, sababu ya shida za ulimwengu. Bwana uwasaidie, Bwana uwatembelee, Bwana ukutanane nao. Oh Bwana, wapiganie. Wengi sababu ya vita vya kiroho kama vile vya kimwili wanashindwa kukuita, wamefungwa. Na waomba uwafungue Yesu. Nikienda kuwakumbuka mayatima na wajane, Bwana, hakuna ambaye anaweza akafariji kama wewe. Hakuna ambaye anaweza akatunza kama wewe. Hakuna ambaye anaweza akachukua mzigo ambao yatima nao kama wewe. Hakuna ambaye anaweza Akachukua mzigo ambao mjane anayo kama wewe. Bwana, uwakumbuke. Baba, tulipita muda mzito sisi. Oh, tulipopoteza mzazi haikukuwa rahisi. Hata kwa sasa wengi wetu mara hawajakubali. Baba, ni wewe ambaye unaweza kufariji wanaolia. Baba, ulitutia nguvu, unaendelea kututia nguvu. Kumbuka wenzetu ambao wanapita kipindi kizito cha kupoteza wapendwa, cha kupoteza ndugu wa karibu. Baba, wakumbuke. Baba, uwafariji. Baba, uwasaidie. Baba, uwapiganie. Hey, Yesu, wakumbuke Baba, wakumbuke Baba, katika wakati mzito mayatima wanajiswali mengi, wanasema mzazi wala wazazi wangekuwa hapa singehangaika kama hivi. Oh, Mungu ndiye mzazi wa mayatima. Baba, tembelea kila yatima anayekutegemea, kila yatima ambaye anayekuinulia macho. Bwana umupiganie, Bwana umusaidie. Oh Yesu, wajane sio rahisi maisha ya ujane baba yangu, sio rahisi Mwokozi wangu. Ninawaombea neema yako, nawaombea nguvu zako Baba, wa mama kama vile wa baba, wakumbuke Yesu Kristo, uwasaidie Mwokozi wetu, uwawezeshe Mwokozi wetu, uwaonekanie Mwokozi wetu. Haleluya, haleluya Baba, upuruvare kuma besoin zao zote, kuma mahitaji yao yote ya mwili kama vile ya roho, yote ambayo wanakosa Mungu uwakumbuke, uwakumbuke Baba, uwakumbuke, uwakumbuke, uwakumbuke Mungu, uwakumbuke Yesu, uwakumbuke Baba. Sio rahisi, wengi wamepoteza wapendwa juu ya vita. Baba, ninawaombea nguvu, ninawaombea ujasiri, nawaombea neema yako. Wakumbuke, wakumbuke Mungu. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Mfalme. Ona wengi wanakosa hata pesa, ukosefu umekuwa mwingi, wamekosa Baba, wamekosa, wamekuwa katika ukosefu wa ajabu. Wengi wamekosa chakula, wamekosa mavazi. Bwana uwakumbuke Baba, uwakumbuke Baba, uwakumbuke. Asante Yesu Kristo, asante Yesu Kristo, asante Bwana, asante Baba, asante maana utaenda kutenda. Oh Mungu wetu, hakuna mwanadamu anaweza akasatisfere besoin zote za mwingine, lakini wewe uko Baba, tunakuamini, tunakuamini Yesu. Haleluya Bwana, tunakuamini wewe na nguvu zako. Haleluya. Asante Yesu, asante Kristo. Baba, nimeenda kuona wasafiri, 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 wasafiri Baba, naomba uwatangulie, uwatangulie katika safari zao. Mara wamoja wanaenda kwa miguu, wengine wanaenda kwa ndege, wengine wanaenda kwa maji, wengine wanaenda Baba yangu katika njia tofauti. Yesu wakumbuke, vyombo tofauti, wakumbuke Mungu, watangulie, waende na warudi salama, waende na warudi salama. Wale ambao wanakutegemea wakumbuke Bwana, wasafiri wote kwa ujumla, na zaidi wasafiri ambao wanakutegemea, wale ambao wanakuita Mungu, usiwapite, ulinde jamaa zao wanapoziacha Bwana, watangulie mahali wameenda, wafike salama, wakutane walio huko salama. Yesu wasaidie kwenda na kurudi kwao, maana wewe ni Bwana, maana wewe ndio nahodha, maana wewe ndio kiongozi, maana wewe ndiwe haleluya, yote katika yote na ndani ya yote. Wakumbuke, Wakumbuke Baba yangu, wakumbuke Yesu, wakumbuke Kristo wenye mahitaji tofauti, wakumbuke. Haleluya, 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 haleluya. Asante Yesu, maana Bwana umeenda kukumbuka wale ambao wamepungukiwa kiroho, wamepungukiwa kiimani. Ninawaombea nguvu. Haleluya. Utume Roho wako juu yetu. Haleluya. Kama ulivyofanya hapo kale, uwashe moto wako ndani yetu, tusiwe watu wa uvuguvugu. Uwashe moto wako ndani yetu, tusiwe watu wa uvuguvugu. Utume Roho yako juu yetu, kama ulivyofanya siku ile Mtume Petro alipohubiri katika nyumba yake Kornelio. Yes. Mtume Petro alipohubiri katika nyumba yake Kornelio, utume Roho yako juu yetu, utupe nasi Pentekoste yetu, maelfu wenye dhambi waokoke, na neno lako lienee pote. Maelfu wenye dhambi waokoke Baba, na neno lako lienee pote. Utume Roho yako juu yetu. Haleluya. Mikono yako uinyoshe sana, ishara za ajabu zifanyike, wagonjwa uwaponye kati yetu. Ishara za ajabu Baba zifanyike Baba, wagonjwa uwaponye kati yetu. Ishara za ajabu zifanyike. Haleluya, haleluya, haleluya. Uwaamushe waliosinzia Baba yangu, waliochoka huku safarini Baba. Ee Bwana, tujie kama kale Yesu ulivyowabariki watu wako. Ee Bwana, hutujie kama kale Yesu Kristo ulivyowabariki watu wako Yesu. Ee Bwana wetu, hutujie Baba kama kale Yesu ulivyowabariki watu wako. Uamshe waliosinzia Yesu, waliochoka huku safarini. Ee Bwana, Watu wako. He Bwana, utujie kama kale ulivyowabariki watu wako. Haleluya. Tunahitaji Roho wako Mungu. Tunahitaji kama ulivyofanya hapo kale. Ulitembea na wenzetu wa kale, uligusa wenzetu wa kale, miujiza, ishara, maajabu zilionekana hapo kale. Tunahitaji Roho yule yule, maana wewe yule jana, leo na hata milele, haugeuki wala kubadilika. Bwana, utume Roho wako ndani ya kanisa, utume Roho yako ndani ya wateule wako, maana wengi wamechoka, wengi wameshindwa, wengi wamerudi nyuma, wengi wamekata tamaa, imani imepoa. Bwana, tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu ili tuwe na bidii, ili tuwe na juhudi, ili tuyafanye mapenzi yako, ili tuenende sawasawa na mapenzi yako. Tunahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu. Waimbaji wanahitaji nguvu za Roho Mtakatifu, waombaji wanahitaji nguvu za Roho Mtakatifu, wachungaji wanahitaji nguvu za Roho Mtakatifu, wainjilisti tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana, wa misionari, wahudumu wa Kristo, watu wako wanahitaji nguvu za Roho Mtakatifu, maana wote wanaongozwa na Roho wako, wale ndio wana wako. Bwana, utujaze nguvu, utusaidie. Siku ni za mwisho, siku ni za hatari. Bila Roho wako hatutaweza, bila Roho wako tutashindwa, bila Roho wako tutachoka. E Mungu wetu, tusaidie. Saidia kanisa, saidia kanisa Baba. Kanisa limechoka, kanisa limelemewa, kanisa limerudi nyuma, wengi wamerudi nyuma, wengi hawawezi sababu wanakosa nguvu za Roho Mtakatifu. Ututie nguvu, ututie nguvu. Horasa, ututie nguvu Bwana, ututie nguvu. Hatuwezi peke yetu bila wewe Yesu. Tutie nguvu Baba yangu, tutie nguvu. Watutazamapo wale ambao wakujui wapate kuokolewa, sababu tuna nguvu zako, sababu tuna nguvu zako. Maelfu wenye dhambi waokoke. Oh, Mtume Petro alipohubiri watu waliguswa, watu waliguswa, wakasema tufanye nini? Oh, Petro akawaambia tubuni. Oh, Mungu wetu, tutie nguvu, ututie ujasiri, tuwe na neno la kuambia watu ili watu wapate kugeuka, ili watu wapate kubadilika. Tuwe na neno la mamlaka, neno la nguvu. Ututie nguvu, tie watumishi nguvu Yesu, tunakuhitaji Bwana. Tie Wakristo nguvu, utusaidie, maana mataifa wanapotea, mataifa wamepotea, hawakujui wewe Yesu. Tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu, tunahitaji, tunahitaji. Haleluya! Asante Bwana, maana utatenda, maana utatenda, maana utatenda. Na yeyote ambaye anasikiliza Bwana kwa muda huu, yeyote ambaye amejiunga pamoja nasi kwa muda huu, umusaidie, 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 umusaidie. Hakutafute kwa bidii, hakutafute kwa moyo wake wote, kwa nguvu zake zote, kwa akili yake yote, na apate kukuona. Maana unasema kutafutai kwa bidii atakuona, utaonekana kwa yeyote anayekutafuta. Acha anayekutafuta, anayetafuta uso wako akuone, akuone, akuone. Umutie nguvu ya kuomba, umutie nguvu ya kusoma maandiko, umutie nguvu ya kutafakari na kuelewa, umutie nguvu. Haleluya, amena, haleluya, haleluya. Asante Yesu, ninakushukuru Bwana kwa yote, ninakushukuru Yesu, maana na mimi utanisaidia, utaniwezesha Mungu, utanitia nguvu, utanitia nguvu ya kusonga mbele, utaniwezesha kuyafanya mapenzi yako, utanisaidia kusimama sawasawa na mapenzi yako.
Haleluya. Ninakushukuru Kristo kwa muda huu, na ninajua utaendelea kutenda Bwana. Asante Yesu. Haleluya. Zaburi 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unanilaza, kando ya maji matulivu ananiongoza. Anahuisha nafsi yangu na kuiongoza kwa ajili ya jina lake. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana yuko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako yanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Haleluya. Umenipaka mafuta kichwani na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Haleluya. Asante Yesu. Asante Yesu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakatifu litukuzwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu. Haleluya. Utusamehe makosa yetu, tusamehe kama vile na sisi tunavyosamehe waliotukosea. Usitutie majaribuni, usitutie majaribuni, bali utuokoe, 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 utuokoe na yule mwovu, utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele, hata milele. Amen. Asante Yesu. Asante. Ndugu zangu, ninawasalimu katika jina la Kristo. Samahani, naona kuna wamoja ambao wanajiunga pamoja nasi. Nitaomba mnisamehe sababu ni mara yangu ya kwanza nimefanya jambo hili. Nimeongozwa kufanya hivi wakati nitakapowezeshwa, na ingawaje hatujiunge kwa kuonana wala kwa kusikiana, lakini ninawahimiza kupata muda wa kutafuta uso wa Bwana. Muendelee, muendelee, na mnapokumbuka mahitaji ya wengine, Bwana atajishughulisha na mahitaji yenu. Haleluya. Bwana atajishughulisha na mahitaji yenu.
Hata ni kwa muda mdogo tu, hata ni muda mdogo tu, hata ni sekunde kidogo tu, hata ni dakika moja mbili, hata ni saa moja, kama vile Roho wa Bwana anawaongoza. Saa moja, dakika moja, dakika 10 inapita dakika maelfu yengine fasi. Un jour, siku moja mbele za Bwana inapita siku elfu. Na unapokumbuka jirani yako, ndugu yako mwingine, Bwana atajishughulisha na wewe. Bwana atajishughulisha na shida zako na matatizo yako. Amen. Asante. Ninawabariki sana. Mimi sizoei sana mtandao, sijui hata gisi ya kumanipile kabisa, niligusa tu, sivizoei kabisa, lakini tunajua Mungu atatenda. Mungu atatenda. Basi nimewaaga, nimewaaga. Muwe na usiku mwema, wala mchana mwema kwa wale ambao ni mchana, wala jioni njema. Mungu awabariki. Amen. Asante. Sijui nafasi ya kuzimishia. Samahani. Excusez-moi, je suis en train de lire le commentaire, même si je ne comprends pas vraiment. Si nous prions, si moi je prie, c'est parce que je suis témoin, je le connais. Jésus-Christ est Seigneur. Il est vivant et il aime tout le monde. Il vous aime aussi. Que Dieu vous bénisse. Amen. Mungu awabariki. Sijui mahali pa kukatia. Nashukuru kwa ushauri. Sijui saidie.